Vipi raia wa Zanzibar anaweza kuwa rais wa Tanganyika, lakini raia wa Tanganyika hawezi kuwa rais wa Zanzibar?
Yes, yanayozungumzwa ni ya kweli na ni mambo ambayo yanafaa kusisitizwa na kutiliwa mkazo yaweza kufanya kazi vivyo hivyo vile Munishi anavyoyaulizia. Lakini sikio la Mama Samia Suluhu litasikia? Hiyo ndio swali. Sikio lake litasikia?
Sasa je, mama, unataka kututoa kwenye muungano wa East African Community? Maana makubaliano ya muungano wa East African Community ni kwamba mwanasheria na raia wa nchi yeyote anaruhusiwa kutembea nchi yoyote bila kuzuiliwa.
Mimi nimekaa nikawa sasa najaribu kusoma soma na kuelewa Tanzania iko vipi. Nimekuja kugundua Watanzania kuna muungano, lakini kuna shida. Kuna shida ambayo mimi ningeomba kama ikiwezekana kila Mtanzania asikie, aelewe. Basi mtakaa mkisema ndio tumefiwa, wapendwa wetu wameuawa, but we have done something ambacho kimetufanya tumeelewa ni wapi ambao tulikosea na ni wapi tumeenda wrong, ni wapi tunafaa kurekebisha. Kwanza ukimsikiliza, na ninaenda kukuwekea hiyo video si kitambo, sasa hivi unaisikiliza yote yale maswali ambayo Munishi anauliza Mama Samia, na hayo hayo maswali na hayo hayo maswala ambayo anayazungumzia ndiyo yamemweka Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya gereza. Kwa sababu ukweli ni kuwa Tanzania ambayo nimekuja kugundua imegawanyika katika sehemu mbili kubwa. Kuna Tanganyika na kuna Zanzibar. Wakenya hamtaelewa hili. For example, niwapatie Wakenya example mzuri ili waelewe. Kuna bara hapa Kenya, kuna bara na kuna pwani huko Mombasa. There was a time that something ilikuwa ina erupt, halafu wa pwani wakaanza wasema kusema pwani sio Kenya. That is what which is in Tanzania. Wale watu wenye wako kwa pwani wakajitenga kule, sasa wako na president wao, wako na rais wao, na wako na bunge lao. Sorry, wako na bunge lao. Sheria zao wanatengeneza katika bunge lao. Na huko Tanganyika ambayo ni bara, kuna sasa rais ambaye ni wa jumuiya, ni wa muunganiko, ambaye wanasema yeye ndiye rais wa Tanzania mzima, Zanzibar included. Lakini sheria za Tanganyika hazifiki Zanzibar. Mwongozo wa Zanzibar ni tofauti na mwongozo wa Tanganyika ni tofauti. Hata bei za vyakula Tanganyika ni shida, Zanzibar mambo ni sherehe. Maisha, mfumo wa maisha ya kuishi ni tofauti. Ninaomba utulie, like hii video, subscribe, maana hapa unaenda kugundua ukweli ni kwa nini kuna vita ndani ya Tanzania. Na lile swali ambalo wanalouliza muhimu, kama kweli kuna muungano wa Zanzibar na Tanganyika ikatengeneza Tanzania, na ukumbuke we have East African communities ambayo sisi sote tumeungana, Kenya included, Uganda is there, Tanzania is there na hizi zingine. Huo ni muungano tumefanya kama East Africa communities. Halafu sasa Ukisikia Mama Samia akisema kama sasa hivi Wakenya wenye wako Tanzania wako na tabu. Nimeona Wakenya wamelala nje chini ya magari, wamelala hapo, wanajificha kwa sababu ile sheria yenye imepitishwa hapo ya kuwafukuza na kuwaweka gerezani ni hatari. Na ukiangalia vizuri, si sasa hivi hii mambo imeanza. Samia amekuwa na hiyo agenda tangu hapo nyuma, mpaka tukasikia eti Wakenya wamewekewa kafyu ya kufanya biashara Tanzania, hawatakikani. Sasa ndio mimi nimemsikiliza Munisi na ninaomba umsikilize, umtegee tu vizuri, uelewe vizuri yale masuala ambayo yamemweka Tundu Lissu gerezani na ni kwa nini constitution ya Tanzania inafaa marekebisho. Na hayo ndio ukienda kuulizia unatandikwa, unawekwa ndani, unawekwa ndani. Ukijaribu kuyagusia hayo kwisha. Maana hata mliposikuwa mnasikia maandamano yamefanyika Zanzibar, hakukufanyika maandamano. Zanzibar imetulia, Tanganyika ndio kuna shida, ndio kuna shida. Na rais mwenye anatawala Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania, Mama Suluhu Samia, kwao nyumbani ni Zanzibar. Sasa ndio wengine wamesema na wao basi watafute rais wao mwenye atakaa Tanganyika, ambaye si mtu wa Zanzibar, ni mtu wa Tanganyika. Kila watu wafanye kazi yao, Tanganyika ijisimamie bila kuhusisha Zanzibar, na Zanzibar ijisimamie vile imejisimamia already, kwa sababu it's as if, msikilize, sitaki kuongea mingi.
Kauli ya hivi karibuni ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan inaashiria kutishia miungano ya Tanzania na nchi nyingine, ukiwemo ule muungano wa Tanzania na Zanzibar. Rais alionekana kukemea vikali wanasheria wa Kenya waliokuwa wanataka kuingia Tanzania kwa sababu ya kusikiliza kesi ya mwanasheria wa Tanzania aliyeshtakiwa na serikali ya Tanzania kwa kosa la uhaini ambalo adhabu yake ni kifo. Kwa sababu Tanzania na Kenya pamoja na Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda tumeungana katika muungano wa Afrika Mashariki. Makubaliano ya muungano hayazuii wanasheria kutoka nchi yeyote ya muungano kuingia nchi yoyote kusikiliza kesi ama kutetea mwananchi yeyote wa nchi zilizoko katika muungano kutetea kesi yake katika mahakama yoyote katika nchi hizi ambazo ni za muungano. Sasa kauli ya Mheshimiwa Rais Samia inaonekana ni ya kibaguzi, ya kusema hao wameharibu kwao, na kama wameharibu kwao wasije hapa kwetu kuharibu kwetu. Unajua, unaponyoosha kidole kwa hao na kusema kwao wameharibu kwao, angalia vidole vinavyokuangalia ni vinne, vinarudi kwako, vinakuuliza na wewe je? Wewe Rais Samia ni rais wa Tanzania, lakini wewe ni raia wa Zanzibar. Kinachokufanya uwe rais wa Tanzania, yani Tanganyika pamoja na Zanzibar, ni muungano, na muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndio unaokufanya wewe raia wa Zanzibar uwe rais wa Tanganyika na Zanzibar. Pamoja na kwamba kuna kasoro za muungano ambazo wakati huu wa uchaguzi ndipo tunapotakiwa tuziongelee hizo kasoro za muungano, zenyewe zikiwa ni kwamba vipi raia wa Zanzibar anaweza kuwa rais wa Tanganyika, lakini raia wa Tanganyika hawezi kuwa rais wa Zanzibar?
Kwa hiyo unaposema raia wa Kenya asiingie Tanzania kusikiliza kesi ya mwanasheria wa Tanzania, wakati muungano wa Tanzania na Kenya na Uganda na Rwanda na Kongo na Burundi unaruhusu mambo haya yafanyike, basi kauli yako hiyo inatikisa muungano wa East Africa. Tulitegemea wewe rais, kauli yako ingekuwa kwamba kuwakemea maofisa waliowazuia kina Martha Karua kuingia nchini Tanzania ili kutengeneza diplomasia ya East Africa. Sasa je, mama, unataka kututoa kwenye muungano wa East African Community? Maana makubaliano ya muungano wa East African Community ni kwamba mwanasheria na raia wa nchi yeyote anaruhusiwa kutembea nchi yoyote bila kuzuiliwa. Sasa hawa uliowazuia pale uwanja wa ndege walikuwa wanakuja kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Tundu Lissu ndio amekuwa akihoji uhalali wa tume ya uchaguzi, uhalali wa sheria za uchaguzi, anadai zirekebishwe. Na hata katiba ya nchi sisi tunadai irekebishwe, kwa sababu katiba ya nchi ina mambo yasiyoeleweka mengi mengi sana. Mojawapo ikiwa ni hii ya nchi ya Zanzibar na Tanzania kuwa na muungano, lakini muungano huo haueleweki, haujawekwa wazi. Mimi juzi nimekwenda Zanzibar. Kufika kule nakuta vitu, bei ya vitu kule Zanzibar ni rahisi kuliko Tanganyika. Nikawauliza wenzangu wa Zanzibar, vipi, mbona vitu kwenu huku ni rahisi na kwetu kule vitu ni ghali? Akasema hapa ni Zanzibar shehe, na sisi Zanzibar tunaagiza vitu vyetu kutoka Uarabuni, vinakuja moja kwa moja na meli mpaka hapa ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo hatutozi ushuru mwingi. Nikawauliza hawa waliokuwa wakiongea na mimi, nikawauliza, vipi shehe, mbona raia kutoka hapa Zanzibar anaweza kuwa rais wa Tanganyika, lakini sijamuona raia wa Tanganyika akiwa rais wa Zanzibar? Wakanambia, shehe, hiyo ni mambo ya muungano, hatuwezi kuyaongea. Sasa kama ni mambo ya muungano hatuwezi kuyaongea, nikawauliza, vipi nikinunua gari hapa Zanzibar ninaweza kuipeleka Tanganyika, Tanzania bara, nikaitumia ikiwa na namba za Zanzibar? Wakaniambia haiwezekani shehe, lazima hiyo gari uilipie ushuru custom ya Zanzibar. Huoni hata namba za usajili shehe, namba za usajili za magari ya Zanzibar zinaanza na Z, na namba za magari ya huko Tanzania bara, huko Tanganyika, zinaanza na T, kuonyesha magari ya Tanzania bara ni ya Tanzania bara na mnauziwa bei ghali, na magari ya Zanzibar ni ya Zanzibar, sisi tunauziwa bei rahisi, na nyinyi hamwezi kuja kuchukua magari hapa mkaenda mkayatumia kule Tanzania bara. Sasa nauliza, kama Tanzania na Zanzibar tumeungana na Mtanzania kutoka Tanzania bara, yani Tanganyika, hawezi kununua gari Zanzibar akaitumia Tanzania bara, lakini mwananchi wa Zanzibar anaweza kununua gari Tanzania bara akaitumia Zanzibar, japo hawezi kufanya hivyo kwa sababu akinunua gari Tanzania bara ni bei ghali kuliko angenunua Zanzibar. Sasa hayo ni mambo ya muungano ambayo tunatakiwa tuyaongee. Kwa hiyo Rais Samia asisahau tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na huu mwaka wa uchaguzi Rais Samia atapita katika nchi ya Tanzania bara ambako ni Tanganyika, akituomba sisi wananchi wa Tanganyika tumpigie yeye kura. Je, na sisi tukianza kumnyoshea kidole tumwambie, wewe mama, umekuja huku Tanzania bara Tanganyika, unataka kuwa rais wetu, Na unaendelea kututoza kodi ambazo kule Zanzibar hawatozi zile kodi. Je, mama, wewe kama rais wa Tanganyika na Zanzibar una uhakika gani kwamba utatutendea haki? Mtanganyika anaweza kununua gari Zanzibar akaja akaitumia huku Tanganyika? Hayo ndio maswali mama tutakuuliza, na ukitujibu maswali hayo ndipo tuweze kukupigia kura. La sivyo uende kwenu Zanzibar ukagombee urais kule Zanzibar kwenu, na sisi tumpate rais wetu wa Tanganyika, kwa sababu hata hakuna sababu ya muungano wakati huu muungano Zanzibar wana bunge lao, wana rais wao. Tanganyika hatuna rais wetu, tuna rais wa muungano, na huyu rais wa muungano hana meno ya kuweza kukemea chochote kule Zanzibar. Sasa ni rais wa muungano wa namna gani huyu? Kama wewe ni rais wa muungano na uchumi wa Zanzibar ni tofauti na wa Tanzania. Zanzibar wana bunge lao, Tanganyika tuna bunge la muungano. Inaenda vipi hii? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo tunatakiwa tuyaongee. Kwa hiyo mama, usiwe na haraka kuwazuia watu wasije kusikiliza kesi ya Tundu Lissu ambaye anauliza maswali hayo ya msingi. Ruhusu maswali hayo ya msingi yaulizwe na utoe majibu yake kabla hatujakuambia na wewe urudi kwenu Zanzibar. Ndiyo.